Guys, yes, Greenflower is back. Yes, if you are new here, my name is Marcial Greenflower, aka Mama My Love. Before you go, please subscribe to my YouTube channel, hit the notification bell, watakuwa wanakutumia message kila wakati nikiposte kitu, watakuwa wanakutumia message. Please subscribe and hit the notification bell. Akisha après pale, take this video and share in all your WhatsApp groups, anywhere. I know munanimiss sana. Thank you to all of you that have been sending messages kuniuliza Marcial uko wapi. Yes, mwe wenye mnanipendaka, asante sana. Thank you very much for sending messages. Nilikuwa napata ma phone calls, "Oh Marcial, ndio naweke video ziko wapi?" Eh? I will not give you the boring story on why I was away, okay? Leo mimi natafuta tu to jump into our topic today, okay? Leo ni moto. So guys, today we are talking about social media. Social media ni fazi yenye tunakuwa tunaposte mafoto wala mavideo wala mabusiness zetu. So, but most of the time tunakuwa tunaposte sana mafoto, eh? Yeah, na mafoto yenye majority tunakuwa tunaposte mafoto ya mzuri. Eh. Of course kuna wengine wanakuwa wanaposte mafoto ya okay, yeah, za sad zenye wanataka wapeleke ujumbe across. But most of the time watu wanapenda kuposte vitu vya mzuri sana. Yes. That's why social media is there. Social media is there because unataka kuposte ka moment ka kidogo ka second kenye kalikuwa maisha yako ka mzuri, unakaposte. Kama ni photo unapoze, yes, haimaanishi kama njo ile pose yenyewe unakuwa unikalaka nayo kila siku yote mnyumba ama kwenye unakuwaka. Even if you are sad inside, lakini utapoze photo uta nani ukikamata photo utaonekana tu kama you are happy. Yes, which makes social media most of the time inakuwa ni fake life, okay? Haiko real life, because real life ukienda kwa ule mtu kumkuta mnyumbake umwangalie gisi alivyo, binakuwaga vitu vingine viko venye unakutaka nini ku social media. Lakini tuna batu benye wanapostaka mavitu vya danger. Kama unapenda kuposte vitu vyako na gisi we ulivyo, kama utaposte uko happy or sad ni byako etali yo, unasikia. Lakini kama utaposte vitu vya mtu mwingine, make sure ule mtu kwanza ulimuuliza ule mtu sa ulimuuliza alitika wala alikataa, na akikatala usimtie mtu wa wenyewe ku social media. Achana naye, weka unapenda social media yako ujiposte we mwenyewe, hapana kuposte mtu mwenyewe apende umposte ku social media. Na most of the time mnakuwa mnaposte ma bad moment za batu wengine, mwe batu wa roho mbaya. Njo mwenye njo mwe njo benye mimi nakuia hapa leo. Kama uko na mwenzako hapendaki social media, hapendaki kuposte mafoto, hapana kwenda kumposte bila ruhusa yake. Always ask for permission. Ile njo adabu, njo kujua kuishi na batu, ile njo savoir vivre na batu, unasikia. Lakini mwe bantu bae masiku amkwaki tena na adabu, mtu anakoga na shtuka tu usha kumudondosha ku social media yako bila kumuuliza. Na most of the time sie Baafrika tunakuwa ba hypocrite, hatukwaki tunasema. Utakuta ule mtu anaweza kwenda kusema kupembeni kwa watu wengine, "Ah, njua nini umu da Marcial niposte bila kuniuliza, njua nini fulani aliniposte bila kuniuliza," unasikia. Hatukwake tuna approach mtu direct, tunaenda kumapembeni, before you know it bantu bote basha kujua benye anajifeel, lakini mwenye aliposte hayajua. Ni mzuri mtu akikuposte vile, unaenda unamwambia, "Pardon, unitoe ku hiyo social media, mi sipendi, wala ile photo uliweka mi sionekane mzuri, unitoshe." Maanishe kama mtu anakupost ku social media anakupenda, hapana. Unasikia, kubatu bengine hakupendaki, anakwaga nakamata tu foto zako za mbaya njo zenye anaendaka na poste, unasikia. Ye kwake sometime inakuwa like yeah, huyo anakwaga najiona mafoto zenye anakwaga na poste zinaonekana tu perfect, acha nimpatishe haya, nikamate zenye inaonekana mbaya njo ni nani ni poste ku nani ku social media bamuone.
Unasikia, bamwone kisa anafanana mu real life, but unasabu kama social media life is not real life. Unasikia, real life ni ile unalamka busubuhi, uko na mantene huku, uko na mampocha mumacho, njo real life. Unasikia, saa una makeup, hauna kila kitu, make aonekane mzuri, uko huko tu unahangaika na maisha, hiyo njo real life. Lakini ya social media yenyewe ya one second haiko njo real life. Unasikia? Sa wewe kwenda kumposte mwenzako bila ruhusa na anaonekana mubaya, ile yote ni roho mbaya na ni jalousie. Wewe kama unafanana mbaya, unatafuta mwenzako naye aenda fanane mbaya, njuu unajua kama yeye akiweka makeup yake anakuwa anaonekana mzuri. Wewe ukiweka makeup yako unakuwa unaonekana tu mbaya. So unaenda kutafuta kwenda kumuembarrass na kuposte mafoto zake za mbaya. Unapasha kuacha ile tabia, mkuwe na zamiri, mjue kuishi na watu. Sa utaposte mtu, kindly choose a good picture. Unasikia? Choose good picture, sa ile saa mtu ataiona, asitashtuka hata, asita sikia hata vibaya, kwa juu ulipostea mzuri, ulikuwa na lengo ya mzuri mroho yako, ulikuwa na upendo, unatafuta hata mtu akiona ile picha anasema, "Wow, huyu mwenzangu anafanana mzuri." Unasikia? Hapana kwenda kubeba picha yenye mwenzako eko na bad angle, kinywa kiko kule, amake hafanani tu mzuri, unaenda kumtia pale njuu ya roho mbaya. Mkuwe muna ask before you post something about a person. Mkuwe na adabu, njuu bantu bai mashiko amkwake na adabu tena. Unaposte kitu, unakuwa mafu mafu, akipenda sikipenda vinione, nishamtia tu kumtandao. Eh? Kwanza ile ni offense, unapasha kujua. Njuu si Waafrika bamingi hatujuake ma right zetu. Hatujuake ma right zetu. Mtu akikuposte vile kumtandao na wakuvipenda, uko na droit ya kwenda kumushtaki. Unasikia, na batamkata amende, batampatia nani punishment ya kukuposte bila wewe kunani kujua. Avant umposte ule mutu, unapasha kwenda kwanza mu profile yake, unaangalia huyu mtu ni mafoto gani anakuwaga na poste. Ni mafoto zenye ziko na filter wala mafoto zenye iko na ma makeup? Avant ukamate ile foto yako ya buchafu uende ukamwekee wewe ku social media yako. Unasikia? Unacheki kwanza, kama unamwona mwenzako anakuwa anapenda filter, anaonekana mzuri, makeup iko on fleek, na unapasha kutafuta ile foto yenye ulikamata naye, wala ulimkamata yeye, na iko na makeup, iko na filter, kila kitu, njo sasa umposte, njo sasa ataiona, atashukuru. Kama uko na foto yake, unaenda mu profile yake, unamwona ye eko na mafoto za mzuri, anapenda mafilter, kisha yenye uko nayo haina filter, hapana kumposte mwenzako. Hastafurahi, njuu hapende kwenda natural ku Facebook, nani, ku social media, hapende kwenda natural. Anapenda lake kukua na ma makeup na mafilter. Musitu force kupenda vitu yenye havina filter. Njo point ya leo. Unasikia, you can come and talk. Da Marcial anapendaka vitu vya fake, anapendaka ile mafilter zote, etali yote abikuangalie. Unasikia, filter ni ya bure ku telefoni yako. Kama unapenda weka, kama upende uache. Unasikia? Benye wanapenda filter wachane nabo, ubache na amani. Tunapenda filter, tunapenda fake life, abikuangalie. Wende na maisha yako, usikuwe na tuposte bila filter, tunakatala. Tena unakuta watu ba hivi ni wenye wanakuhate. Kila siku yote nakwambia, "Da Marcial, mimi nakupendaka. Da Marcial, mimi nakupendaka," lakini unanipendaka yeye na unaendaka tu kuna post mafoto za mbaya zangu. Unakalikile tu saa mimi naonekana mbaya, njo unaenda unaposte. Shi ni roho mbaya yote. Kama ni barafiki yangu bote na bakwetu bote banajua kama Da Marcial anapenda makeup, anapendaka filter. Unasikia, anapendaka avant mpost kumtandao, akuwa anaonekana mzuri. Lakini wewe ukikuwa na vile byako vya shipo, ukiona tu muntu mwenye ana claim kukuwa rafiki yangu, na iko anatia kule mafoto zenye hazina filter, ziko ziko tu, haziko za mzuri, ujue ule mtu ni hater wangu, anani hate in secret. Anadanganyaka sema mimi nampendaka Da Marcial. Kama unanipendaka mimi na uko karibu yangu, utajua kama mimi sipende mafoto za zipo filter. Unapasha kujua kama mimi Da Marcial mimi sipenda kunipost kumtandao bila mimi sionekane mzuri. Unasikia? Whether you call me fake or not, I don't care. It's your business. Na kuko wengine wenyewe anakamata foto na ile foto ye njo iko inaonekana tu mzuri. Bengine bote wanaonekana beko, habaonekana hata mzuri. Kisha anakamata ile foto ye njo anajiedit tu.
Anajitia ko filter ye mwenyewe, wengine wote anabacha gisi gisi wanafanana na makeup pengine isha kuanguka basha kuchife, njo anaenda kuweka tu bamoni tu kama yeye njo alikuwa mzuri, bengine wote wanaonekana mubaya. Roho mubaya mwache. Ingine point ni amwe batu benye mnakoga ba invité ku wedding ya mtu, eh? Wedding ni kitu kya kuheshimia. Kama banakuinvite wende ukurie, upeleke cadeau, uvale mzuri, ucheze, ubasupport, utoke wende. Kama unatafuta kukamata ka video, kamata video tiako ka filter avant ubaposte, baonekane mzuri. Njo sa mtu ataona wedding yabo aseme wao, hawa watu walikuwa wanaonekana nini mzuri, eh? Kama utakamata foto, kamata foto ango mzuri, sa utabaposte na mwenye wedding mwenye akiona ile foto anasema wow, nilikuwa naonekana mzuri. Unasiki njuu ya nini uko na roho mzuri? Unapenda baba bakibaona kule inje baona se wow, hawa watu balipendeza, vitu vyao wanavala vinaonekana biko expensive, biko tu biko bien. Hapana weye na kitelefoni kyako kya cheap na kiro yako kya mbaya, unaenda unakamata video ya shipo filter, bwana harusi anafanana sijue jeko nacheza majasho shakumujaa na bibi harusi makeup ishakushuka iko bien, unakamata vile bila hata kutia ko kakuleri kadogo, unaenda unadondosha kwa mtandao. Bimatelefone byenu vya cheap, mnakamata mafoto ya bwana harusi na bibi harusi beko tu beko nasalimia sijue batu amake hauyamonesha hata attention ya kuangalia eko quelque part eko tu busy na batu, unakamata ile foto unaenda unaiposte ku mtandao. Eske ile ni roho mzuri, eh? Roho mbaya. Mwa mnawaza ule bwana harusi alilouer photographe wa nini, vidéographe wa nini? Kama bako bana bahitaji aba batu bangeli bambia mko na vile matelefoni byenu vya cheap, mko mnakamata mnaviposte vile vile kumtandao. Habangelikuwa wanaenda wanakamata aba batu ase babaripe njuu vidéographe sasa ataleta video anakuwa kasha kuedit ashatia filter mzuri, cameraman naye sasa ataleta mafoto asha kuba make asha kuba edit wanaonekana mzuri. Sa mtu akiona ile foto yabo kumtandao anasema wow, aba watu banapendeza, aba watu wanafanana mzuri, bibi harusi kanzu yake ni mwa, hmm? Lakini sasa wewe kama ushakamata vile vya uchafu vyako vya mwile telefoni yako na viposte bila ruhusa yabo, hauna zamiri. Njua hao watu wanashinda kubaongelesha, wanashinda kubambia. Unakutaka tu benenda kumpembeni benasema kwa watu fulani nini. No, mimi niko hapa kukwambia ni tabia mbaya. Tabia ya mbaya uache. Kama unakamata video ya bwana harusi, foto ya bwana harusi, tia filter bana, tia filter. Eh? Tia filter watu waonekane mzuri. Hapana kufanya watu waonekane mbaya. Na watu wengine mwa mnakuwa na tabia mbaya. Unakamata mariage ya mtu, kwanzia mariage ya mtu saa iko na vala munani muchambre na gisi mariage itamalizika, ulishatia nani ku social media live kila kitu. Vraiment, eske unakogosha kumuuliza bwana harusi kama mi natafuta kuwa cameraman na mie make nikutie kumtandao 24 hours, eh? Mnakuwa musha kubauliza, banashinda kukua kubaongelesha, banakuwa tu banasema pembeni njuu ni bahypocrite nabo abapende kubambia njuu mushikosani. Lakini we mwenyewe uko na filme unapasha kuwa na zamiri, unapasha kujua kuishi na batu, unapasha kujua what is wrong and right, eh? Mtu mkubwa ukamate kamera ima siku mnaenda kuma mariage, mwenda kuenjoy, mnaenda kuikala mtu tu mukamera uko tu hivi everywhere uko tu hivi, eh? Barikuita ukwe invité wala barikuita ukwe vidéographe, hmm? Mariage ya mutu unaenda unaifilme kuanzia busubuhi mpaka magharibi live, bantu benye uko nabo kumtandao bote banaona kila kitu kilikuwa napitikana pale. Eske bwana harusi alipenda kama bale bantu yao ba social media bote baone harusi yake? Pengine hakupenda kubainvite njuu habajui, wala ni watu wenye asikilizanake nabo, anapenda tu kila kitu kikuwe privé, privé. Anakuita we njuu uko mtu mwenye pengine wa karibu mnajuana naye, eh?
Ukuye ushangilie naye, we unaenda pale, unaenda unafilme kila kitu, unakitia kumutandao live, kila kitu yote batu baone, eh? Ni mama anakupatia wedding card kila mtu wote wa social media yako njuu akuya nani akuya celebrate nabo. Mkuwe na zamiri na heshima na kujua kuishi na watu. Acha tabia mchafu na Mungu atawabariki. Hao wengine wanakuyaka ni watu wenye abafurahie ndoa, abafurahie gisi balioana wenzenu, balikuwa wanaonekana mzuri, pengine mwenzenu kule yelo yake vyake abimwendekee, anaenda pale na kiroho kya mbaya njuu ya kwenda tu kuexpose ma moment za mbaya zenye zitafanzika pale pa wedding. Njo kazi yenu. Roho mbaya, mariage yabo ya mzuri, unatafuta tu saa kuko bad moment njo nendo nakamata unatia kumutandao, eh? Saa bwana harusi asha kucheza na choka, ashatoka jasho yake yote na bibi harusi makeup ishaanza kupotea kumacho, njo wakati weye unakuwa unatosha ile telefoni yako, kitelefoni yako kia cheap, unaenda na bakamata video njuu batie kumutandao baonekane mbaya. Mwache kukuwa ba videographe ma wedding za watu, mwache kukamata mafoto zenye hazina maana na kutia kumutandao za wedding za watu. Mi wedding njo inakuwa inaniuma sana. Njuu wedding mtu anakuwa asha kuspend makuta yake njuu akuonekana mzuri. Hapana njuu ya wewe kukua kukamata ile mafoto zako za buchafu uende ukaweke kunani kumtandao yako njuu bantu wengine waone kama wako wanaonekana mzuri. Avant uposte foto yako yenye ashipo filter, ukuwe na chunga avant basha kubapatia mafoto zabo. Njuu nabo wanakuwa wanachunga mafoto zabo, sa photographer ataisha kuedit anabatumia za mzuri, njuu nabo batie kumtandao, njuu sa bantu bataona wanasema wow. Lakini mwe batu bai masiku amkwagi na adabu, unaenda kusha kamata mafoto disa albumu yote ya shipo filter ya bwana harusi na bibi harusi ushakweka kumtandao, utaona sa ni yako, utaona sasa ni nduku yako. Be patient a little bit. Sa bwana harusi akipata mafoto anaposte, njo na mwe mnaposte, na sasa unatafuta kuposte, unaposte foto iko na filter bana, filter. Atuseme mwende mkatafute mafilta za mbaya, mtafute filter ya mzuri yenye tafanya bwana harusi na bibi harusi waonekana mzuri, eh? Hapana wenzako bangariki wanaingia mukanisa pale pale, ushakamata kifoto kya mbaya ushakitia kumutandao. Kama hatukatali kwenda kuposte, unaweza kwenda kuposte, lakini tia filter bana, tia filter. Nju photography na videography beko pale batatia filter. Hakuna mwenyewe apende vitu vyake vionekane mzuri. Pwe ingine ni wazazi. Wazazi bai mashiku basha kutomboka na WhatsApp. Eh? WhatsApp njo musha kuitombokea eko. Me I thank God my mother avant aposte kitu ku WhatsApp, eh? Anakwaga naniuliza, "Marceli, foto ni ya mzuri, unaiona, eh, mimi naipenda, eske ni poste?" Lakini wazazi wengine bai masiku, eh? Amkwage hata mnauliza mtoto ase hii foto ni poste wala nisiposte. Mtoto anaweza kutumia kitu kenye anatafuta kikuwe kya privé, kya famille, kitu kenye unaweza kukamata weke mu telefoni yako kwa msa ukikiona unakumbuka ma memories, hakina filter. Anapatia mzazi, mama, papa, kamata uone, lakini unaibeba unaenda kuiposte kumutandao, mtoto anashtuka tu eko unani ku WhatsApp my story, bantu wote bashakuona ile moment na alitafuta tu kama wewe ile moment wewe njoo uione, hapana watu wengine, eh? Wazazi kama ujue rules za social media, hapana kwanza kuposte, wewe endelee tu kuview barafiki yako ba social media, hapana kwanza kuposte. Na kama utafuta kuposte, muulize kwanza mtoto yako, eh, hii kitu nakiona mimi nakipenda, acha na mimi nishare na barafiki yangu kwa my story. Mubaulize batoto wanakuwa wanaumia, abata kuongelesha, anakuwa choqué. Eh, Mungu wangu, njua nini mama taposte hiki, njua nini papa taposte hiki, eh? Mshasirimuka sana na WhatsApp. Avant uposte kitu, papa, mama, uliza mtoto wako, eske mimi naweza kuposte hiki? Mimi nakipenda mtoto wangu. Ushatia filter enough, ni poste. Uliza mtoto yako, eh? Hapana tu kubeba masecret za mnyumba, mavideo zenye ziko za privé barifilme ni hao bila good angle, unaenda unatia kunani ku social media.
Haiko mzuri. Any message that you want us to talk about, please send it on the number that is on the screen. Unitumie message kwa hii namba iko ku screen, comme ça tutakuwa tunaviongelea kila kitu yote nitakuwa nakileta hapa tunakiongelea. Tuma message, tuma voice note nitapata, lakini hapana kuniita njoo unatafuta kuongelea video yenyewe nishafanyaka zamani, hapana. Tuma masolo, tuma kila kitu kyote tutakiongelea hapa, okay? So thank you for watching my video and I will see you in my next one. Bye.